الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم مصطفى محمد. سلام. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Sheikh wetu wa mtaa huu, imamu wa msikiti, wazee wangu watukufu, mashehe wote waalikwa, walimu wa madrasa, mudiru wa Khatimul Anbiya na watoto wangu niliokuja nao, kina baba, kina mama na watoto wangu wote mlioko hapa, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sasa kwa kuwa leo ni siku ya furaha, kwa hivyo nataka kukuulizeni swala moja. Mimi nikikamata maiki na tena leo mgeni rasmi nimechaguliwa, huwa na uhuru wa kuongea masaa 2, masaa 3. Sasa je, mko tayari kusikiliza? Mko tayari? Haya, basi amkeni wote.
Mpaka alfajiri.
Salawat. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب. Saleni Mtume. Aya hii ya Qur'ani ambayo ni sura ya 3 Ali Imran aya 159, kwa ufupi kabisa kwamba basi kwa sababu ya rehma ya Mwenyezi Mungu umekuwa laini kwao, na kama ungekuwa mkali ushupavu wa moyo wangekukimbia. Basi wasamehe na waombe msamaha na ushauriane nao katika mambo, na unapoazimia basi mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kumtegemea. Mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ni mtu pole sana, na mtu ambaye alikuwa yeye anasamehe watu mara kwa mara. Na mtume wetu, kama ndugu yangu alivyotangulia kusema kwamba mtume wetu ni mtu ambaye kama sisi, lakini sio sisi. Yeye ni mtu tukufu, ni mtume sallallahu alaihi wa sallam. Yeye amezaliwa, ameondolewa na nyongo, na amezaliwa akiwa yeye yatima. Kwa hivyo mambo mengi katika msukosuko ya dunia aliyakuta. Kwa hivyo wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipojalia katika umri wake kuanzia kabla hajasema kwamba qulu la ilaha illa Allah tuflihun, miaka 40 ya kwanza yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yeye alikuwa ni rahmatun lil alamin, ni rehma kwa ulimwengu mzima, sio kwa watu maalum. Katika siku hizi 40, siku za miaka zake za 40, yani first phase yake ya mtume, alikuwa ameishi na watu kwa amani, upendo, kushirikiana. Alikuwa anakula na mabedui, anakaa na mabedui, anafanya biashara na mabedui na wasiokuwa na dini, kwa sababu wakati ule hawakuwa na elimu yoyote wala dini yoyote. Na mtume hajawaambia wakati ule, miaka 40 amefanya tablighi yake kwa vitendo, kwa akhlaq yake.
Bu'istu liutammimu makarimul akhlaq, kwa tabia yake nzuri, tabia njema, wale mabedui wale ambao walikuwa wanafanya kazi naye wakampa jina mbili. Nani ataniambia jina gani na gani? As-Sadiqu alichukua revenge, hakuchukua nini? Kulipiza malipo ya kuadhibu, kwa sababu yeye alikuwa rahmatun lil alamin, kama alivyosema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Alikuwa kiigizo kizuri. Kwa hivyo sisi inabidi tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sio basi katika kundi tuwe tunasoma maulidi bila kuwa na vitendo. Lazima tuwe na vitendo kwa kufanyia amali njema na kufuata. Sisi tuwe ni mtume wetu ni role model. Yeye alikuwa aswali, alikuwa al-amin, kwa hivyo lazima na sisi tuwe tunamfuata yeye. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ametufundisha kwamba tuwatizame mayatima. Leo mayatima hawaangaliwi, mayatima wamewachwa, mayatima wanaofanya kazi sio wote Waislamu wanaofanya kazi hiyo. Twendeni kwenye orphanages, ni nyingi sana za wenzetu. Sisi tumekaa nyuma, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ametuambia kwamba watu wanaoangalia mayatima tutakuwa naye hivi sawa sawa kule peponi. Kwa hivyo kwa nini tunapoteza fursa hii? Hapa tumekuja kutembea tu, hakuna mtu ataishi milele. Kwa hivyo tujaribu sana kuwaangalia watoto wetu wayatima, wajane, wasiokuwa na elimu, wasaidiwe. Hii ndio maisha yetu. Tukiangalia katika maisha yetu pia sasa hivi watu wameacha sala. Sala watu hawaswali. Waislamu tumekuwa watu wa nyuma, na hakuna wanasema kama in qubilat qubilat ma siwaha wa in ruddat ruddat ma siwaha. Sala ikikubalika basi amali zote zitakubalika. Kwa hiyo sisi tusimamishe sala zetu, tuwe tunasali kwa wakati, tunakwenda msikitini, tunasali jamaa, lakini watu tumewacha. Tutaona siku ya Ramadhani ndio watu wanajazana msikitini. Hii ni aibu. Hii sio sisi wafuasi wa Mtume. Kama ni wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, basi lazima tuswali katika msikiti, tuswali jamaa, tuswali mara tano msikitini. Tukiangalia pia katika kusoma Qur'ani, kusoma Qur'ani imekuwa tabu sana. Qur'ani zimekaa nyumbani, zimekaa makabatini, mwezi mtukufu ikija ndio watu wanasoma Qur'ani. Qur'ani ndiyo imeteremka katika kifua cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tusome Qur'ani, tuhifadhi na tuifanyie amali zake. Katika Qur'ani ni katiba, Qur'ani ni mwongozo. Kwa hiyo inabidi sisi Qur'ani tuifuate na tuweze kuongoka inshallah. Salini Mtume.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu zangu, tumeangalia sasa hivi mauti chungu nzima, kila siku tunazika. Jana juzi nilikuwa na ndugu yangu kwenye makaburi, amezungumza kuhusu kaburi. Tunaiona jeneza haina dereva, ina mlango. Kaburi ina mlango, jeneza ina mlango, haina. Haina sukani, haina dereva. Tutalala humo, tutabebwa. Tuiangalie jeneza yetu kila siku kwamba kesho mimi nitaingia humo, lakini tumesahau. Tukishamaliza kuzika tumepotea. Lazima tukumbuke mauti iwe ndio ibra yetu, iwe ndio mfano wetu, tuweze kuwa watu wema na kuweza kuwa watu wazuri. Sisi tunakwenda kaburini, tunazikwa. Nani ataniambia kaburini kuna taa? Nani atasema ipo? Hamna. Hamna taa, hamna sola, hamna electricity, hamna TANESCO kule. Hakuna dirisha, hakuna mlango, hamna upepo, hamna lolote kule. Kiza. Si tumekubaliana hivyo? Ni sawa eh? Haya, sasa nani ataniambia? Mimi nasema taa ipo. Nani ataniambia taa ya kaburi ni nini? Taa ya kaburi ni umeme. Taa ya kaburi ni kila mtu anayesoma Qur'ani, Al-Qur'ani nur.
Kwa hivyo kaburi, taa yako ni kusoma Qur'ani, ndio umechukua taa. Umechukua wale wanyama waliokuwa chini, kina manani, chatu na nyoka na nani, hawatakudhuru. Ni amali zako njema, swala. Kwa hivyo tusiache taa zetu hapa zinawaka, tutafute taa inayotuwakia kule chini. Sisi tuna nyumba tatu. Nyumba moja ni kaburi, nyumba moja ni nyumba ya tumboni kwa mama, na nyumba ya tatu ni nyumba yetu tunayoishi. Kwa hivyo zote hizi nyumba tatu zinayo watu wanazishughulikia. Mama anashughulika mtumboni kwa ajili ya mtoto wake, anampa maziwa, anakula chakula nzuri, anatawadha, anaswali, mtoto anazaliwa mtoto mzuri. Nyumba unaishi, unaweka taa kama hivi tulivyokuwa nayo, kama inavunjika unapiga plasta, unapiga rangi, unatengeneza. Sasa na huko kaburi nani atakuja? Atakuja fundi bomba pale kututengenezea au fundi umeme? Hamna. Inabidi sisi wenyewe tujiandae na tuweze kutengeneza akhira yetu na kaburi yetu inshallah. Salini Mtume.
Allahumma salli alayhi.
Utandawazi umetuharibu sana. Utandawazi, watu wameshughulika kwenye simu tu, watu wameshughulika kuangalia simu, wameshughulika kuangalia TV usiku, watoto wameingia kutoka madrasa. Juzi nilikuwa sehemu moja, nilikuwa nimewatembelea, nikamwambia mzee wake, mtoto wako amefika juzu gani? Ati umefika wapi wewe? Yaani hajui mwanawe anasoma yuko juzu gani, kwa sababu hajui. Lakini ukimwambia mtoto wako darasa ngapi? Darasa la 7. English anajua? Unajua haya, yaani anamtetea tu pale pale. Lakini Qur'ani hakuwa na answer. Sasa tumeshughulika na mambo ya dunia tu, ya akhira tumesahau. Wazazi wangu, ndugu zangu, watoto zangu, mimi najinasihi nafsi yangu na nyie, watoto wetu tuwasomeshe Qur'ani, tuwapeleke shule ili waweze kuwa watoto wazuri na waweze kuwa wana elimu nzuri ya duniani na ya akhera. Lakini bila msaada wa wazazi hatutakuwa na maendeleo, kwa sababu mzazi anashughulika na mambo ya TV, akifika nyumbani hajui habari ya mtoto, hajui habari ya chakula, amekula hajala, anaingia chumbani kula na yule mtoto amekaa na simu yake au na kompyuta yake. Sasa hivi mambo yote yanaonekana wazi duniani, ukipiga tu hivi unapata mambo yote. Tumeshughulika na dunia. Hizi simu zimeharibu nyumba za watu. Hizi simu ni fitna, lakini hii ni simu ni nzuri sana kwa wale ambao wanajua kuitumia kwa kazi maalum ambazo zinatakiwa kutumia. Wanafunzi wameambiwa shuleni msichukue simu. Sababu gani? Sababu kwamba watake wasome kwanza, wajue, wakishapata elimu vizuri ndio wanaweza kutumia simu kwa njia nzuri. Lakini wakianza kutumia katika shule simu, watatumia kwa njia mbaya. Kwa hiyo wazee wangu na watoto wangu, na nasihi nafsi yangu na nyie kwamba tuwe watu wema, ili tukifa tuwe tumekufa katika hali ya kwamba tumepokelewa kaburini vizuri, kuna taa na kuna upepo na kuna hawa wadudu wote wameondoka. Kwa ajili ya nini? Kwa kuswali na kwa kusoma Qur'an. Salini Mtume. Dunia kuharibika, watu wamekuwa wanyama, watu wamekuwa nani? Au kuliko wanyama. Leo mtu mwenye umri wa miaka 50 au 60, 70 anambaka mtoto wa miaka 5. Ni aibu hii. Ni wanyama hawa. Au watu wanafanya vitendo ovyo na wanyama. Hata mnyama hafanyi vitu kama hivyo. Na dunia imeharibika sasa, wanaume kwa wanaume wanaoana, wanawake kwa wanawake. Dunia imechafuka na watu wengine wanafurahia. Mnyama hafanyi hivyo. Ndio maana serikali yetu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, amesema hii mimi sitoikubali, mkinifungia msaada funga, lakini hatuwezi kukubali mambo ya gay na mambo ya na mambo ya kuoana baina ya wanaume na wanaume, wanawake kwa wanawake au vinginevyo. Kwa hiyo msimamo wako pale, lakini sisi Waislamu inabidi pia tupige vita watoto wetu wanaokunywa dawa kulevya, wanaovuta bangi, wanaokula mirungi, wanaofanya uzinifu. Lazima mashehe wapige kelele, waambie na watoto wasome na wazee wasome, ili tuweze kuepuka na maasi kama haya. Sasa hivi imechafuka.
Sana dunia imekuwa mbaya. Mimi nikikwambieni maneno ya leo asubuhi nimepata kwenye mtandao, mtoto bwana mmoja ameiba suruali ya mtu, suruali ameiba, ameenda kuficha. Jamaa amemfuata asubuhi mapema, akamkuta pale, akamkamata, akachukua ile suruali na akamchukua yeye, akaenda akamnyonga, akamuua. Kwa ajili ya nini? Suruali. Sasa watu tumekuwa aina gani? Mwizi ni mwizi sawa, lakini pia wao wanaweza kuchukua roho ya mtu kwa ajili ya kitu kidogo kama hichi. Na hapa mimi nakuoneni sana ni watu wa Morombo. Ukikwenda kwenye pale kwenye daladala pale, kama shilingi 5 yako ya kubwa, unamkaba roho, unapiga, unavunjika mguu au mkono, unaenda kutengeneza mkono wako mguu 50,000 au 20,000 kwa hospitali kwa ajili ya shilingi 500. Sababu gani? Watu hawasomi, hawajui nini upole, nini kumsamehe mtu. Tunavuta bangi, tunalewa, tunakunywa mirungi, tunakula mirungi. Haya yote yanatuharibisha, yanaharibu maisha yetu. Wazee wangu, Mheshimiwa Rais wetu ameweka elimu bure, watoto wasomeshwe, wapelekwe mashuleni. Mheshimiwa Rais wetu amepiga kelele na kusema kwamba wavuta bangi, wavuta walevi, wakula mirungi wakamatwe. Mashehe, wenye viti, sijui wenye mitaa, toeni mahabari zao, wapelekeni wakamatwe. Hii sio vizuri, kwa sababu tunapoteza maisha yetu. Wazee wangu, watoto wangu, ni muhimu sana tufuate amri za Mwenyezi Mungu, na pia serikali inaposema tufanye vitu, tuache vitu vibaya, kwa hiyo inabidi tuache ili tuweze kuwa watu wema na tuweze kufanya kazi nzuri katika maisha yetu ya halali. Saleni Mtume. Juzi tulialikwa kwenye hafla ya ndugu zetu wa Kristo. Ilikuwa wanafanya graduation, wanapewa certificate ya doctor, ya PhD, professor. Wamejiandaa vizuri, wamefanya vizuri. Mimi nimekuwa pale, nimeona wazazi wamekuja, wazazi watu wakubwa na wazazi wao wamekuja tena kutoka mbali. Sisi hapa Waislamu tukifanya hafla ya maandalizi ya graduation ya watoto wa madrasa, watu wazazi hawaji. Na sasa ndio naogopa zaidi, kwa sababu mheshimiwa amefanya shule bure, basi hata wazazi hawaendi katika mahafla ya watoto wao. Mimi nakwambia ndugu zangu, tuchukue mfano wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tuwe watu wazuri na tuwe watiifu kabisa katika maisha yetu. Anapata faida gani kwa maisha yake? Mtoto mmoja alikuwa na shilingi moja, mimi nazungumza shilingi, alikuwa na shilingi moja, akawa ana hamu ya kunywa maziwa, hana pesa, amekwenda kuomba pesa kwa watu. Sasa ametoka anataka kwenda kuomba, akafika nyumba moja, akagonga mlango, mama akafungua, akaona haya sana yule mtoto, akamwambia mama, naomba glasi moja ya maji. Yule mama akaingia ndani, hakumpa maji, kampa maziwa glasi moja. Yule mtoto kanywa maziwa, kamshukuru na kapata nguvu, kaondoka kaenda zake. Yule mama baada ya miaka mingi sana kaumwa, kapelekwa hospitali, kalazwa. Yule mtoto aliyepewa maziwa kawa nani? Unajua ndio dokta, na alikuwa anatafuta huyo dokta. Dokta akafika akamfanyia operation kila kitu na matatizo yake akamalizia. Sasa imekuja bili ya dola 28,000. Yule mgonjwa akasema, mimi maisha yangu nzima hapa nitalala kwa kitanda, sitaweza kulipa hii pesa nyingi sana hizi. Yule daktari kwenye faili kaandika, this has been paid by one glass of milk. Mmenielewa? Yule mama ndiyo aliyempa maziwa ile glasi moja ile. Kwa hiyo daktari ameona kwamba huyu ndiye alinisaidia wakati mimi na shida ya glasi moja ya maziwa na amenipa mimi. Kwa hiyo alisema mimi na saini, amesaini kwamba hii imelipwa dola hizo kwa ajili ya glasi moja maziwa aliyonipa. Yule mgonjwa amefurahi sana na Kadhalika mambo yameendelea. Sasa nachotaka kukwambieni, kufanya jambo dogo tu ni kheri. Hujui nani atakuwa ndio daktari wako, nani atakuwa msaidizi wako, nani atakuwa mlezi wako, hakuna mtu anajua. Wiki iliyopita tumekwenda mahala ambapo watu hawajui nini maisha, hawajui Mungu, hawajui Mungu. Wao wanajua jua likichomoza ya huku ikizama huku ndio Mungu wetu. Tulikwenda tukakaa nao, tukazungumza nao, wanakula nyani. Mwahi kusikia hiyo? Wazee wangu mnasikia? Wanakula nini? Wanyama wote haramu wao ndio wanakula. Wanawinda wanakula, hawajui kufuga ng'ombe wala kufuga mbuzi wala nini. Wao wanakula nyama za haramu. Na wanapoishi katika nyumba ambayo hata mnyama ni ngumu kuishi. Sasa mimi ninachosema kwamba sisi tumelala wapi? Sisi tumeshughulika na dunia. Watu tumesikia kwamba kuna watu wanaishi namna hivi. Fardhi yetu ni kutoka kwenda kuwatizama na kuwaongoza kama Mtume alipokwenda Taif kuwaongoza. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihangaika sehemu nyingi sana kutaka kutengeneza umma. Wakina mama walikuwa wanazikwa wazima wazima, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwanusuru kina mama zetu. Salini Mtume. Tulipofika Mangola msikitini, na leo nazungumza hapa ili na nyinyi muwe mas'ul kesho. Nimeongea pale msikitini nikamwambia hapa kuna uko kama kilomita 60 100 wako watu hawajui maisha ya dunia, hawajui wanavyoishi. Nyinyi mliokuwa Waislamu mnawajibika kwenda mkawatizama na mkawasaidia na mkawaongoza ili waseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Au hata kama akienda Mkristo, at least wajue nini maisha, nini halali na nini haramu. Kwa hiyo nikamwambia nyinyi watu wa Mangola mna wajibu wenu. Sisi Mungu akitujalia tutakwenda, kama hatujaenda nimeshakwambia nyinyi wote, na leo nimekwambia na nyinyi. Kama nisijienda masuhulia imeondoka, nyinyi mmeshakuwa na wajibu, mutafute ni wapi wanaitwa kina Babega na Wamang'ati na kabila gani sijui nne hivi tumewatembelea, na wanakunywa pombe inaitwa busa. Kwa hivyo kila kitu nimejaribu kuchunguza, wanakula nini, wanakunywa nini, wanasema nini Mwenyezi Mungu nini, wanasalimiana vipi, zote tumeziandika. Kwa hivyo nasema kwamba kazi ya mtume ilikuwa ni hizo tufanye sisi. Sisi ndio maambassador, na kesho kulluhum mas'ul ala raiyati, kila mtu atakuwa mas'ul yake, na anasema fikisheni walau aya. Kwa hiyo nakuombeni sana mfanye bidii ya kwenda kuwatizama watu kama hawa, sio pale tu, kokote kule ambapo wanahitajika msaada kama hizo na wanataka kuongozwa. Nchi zingine sasa hivi wako katika matatizo, hawalali vizuri, hawali vizuri, hawana amani, lakini sisi tuna amani na Mwenyezi Mungu aidumishe amani yetu. Na nyinyi wote Waislamu na wasio Waislamu, tudumishe amani yetu, tupendane, tushirikiane, tuache kubaguana, tuache mambo madhehebu. Madhehebu umeshapita. Sasa hivi akija Saidina Ali, akija Saidina Umar, wao watatuambia nini? Nyinyi mnagombana nini? Sisi tumeshalala huku, pumzikeni nyie. Nyie endeleeni kufanya mema duniani. Acheni ile mambo yaliyopita. Tutajuana huko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya yaumul hisab, law yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Hakuna kitu kinachobakia. Tuache mambo yetu yote. Allahumma salli ala. Tuache kubaguana, kugombana, kutokuelewana, kabila, dini, rangi, madhehebu, zote tuache. Tukamate la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tuna watoto wetu hawa wanataka kusoma, tuna watoto wetu wanataka kuoa, hawaoi. Watoto wetu wasichana wanataka kuolewa, hawaolewi, kwa sababu siku hizi mtu anataka kuoa, anataka apate ile lemozi ndefu. Yule kaoa akapata lemozi ndefu, Hichi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemwoa Bibi Khadija. Kwa nini? Kwa Qur'ani na msahafu, kwa msahafu tu na msala kusalia. Sisi tunataka mambo chungu nzima. Bibi Khadija ametumia mali yake yote kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Leo mama anafanya kazi na baba anafanya kazi, akija nyumbani mama ametuna, anaonyesha na nguvu zake. Baba akija ametuna. Badala yake wanataka washirikiane, wapendane. Kama mama anachuma na baba anachuma, basi washirikiane pamoja, asioneshane mtu nguvu kwamba mimi ndio bora kuliko wewe. Na ndio tatizo tunakuwa tunayo sasa hivi. Tumetembea sana, tumeona mambo mengi. Kwa hivyo naomba sana, tumuombe Mwenyezi Mungu hii amani, upendo katika familia, upendo katika watoto ni muhimu sana, kushirikiana baina ya baba na mama na kuangalia watoto. Bila kuangalia watoto wetu watapotea, watabakia katika hali mbaya, na sisi kesho tutakuja kuwa mas'ul kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusema haya, tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kutujalia siku kama hii ya leo, siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumekutana kama hivi na tumepeana nasaha, na nimejinasihi nafsi yangu, na kama nimekosea mahali popote mtanisamehe, lakini lazima tuambizane yale ambayo yanawajibika, na nyinyi mna haki ya kutuambia sisi tuweze kufuateni na kusikieni. Inshallah mambo yote ya msikiti tuliyoyasikia tutazungumza na ndugu na majamaa, lakini tutoe kauli moja, tusio tunasema sisi ni maskini. Sisi Waislamu hatuko maskini. Tuna Qur'ani inatuambia hivi, kila siku asubuhi swali salatu fajr, baada salatu fajr soma suratul Yasin, hakuna fukara utakuwa. Hiyo ni hakika, ni challenge. Lakini hatutaki, hatusali alfajiri. Ukiamka umeamka saa 1:30 unaanza kutawadha, kuoga, unaingia kazini. Alafu unakutana na dhuhuri ndio unachanganya pengine. Na pengine hata dhuhuri usali unasali magharibi unachanganya. Hakuna vitu kama hivi. Kwa hivyo tunajifanyia fukara sisi nafsi yetu wenyewe. Sisi ni aghnia kwa sababu Mwenyezi Mungu ametoa ahadi na Mtume ametoa ahadi kwamba mkifanya mema, mkisoma Qur'ani hamtopotea wala hamtokuwa fakiri. Kwa hivyo kwa nini tukue tunasema? Mimi nasema kwamba sisi wote ni wote tuna moyo mkubwa sana na Qur'ani iko na sisi. Kwa hivyo tutaweza kutengeneza msikiti kwa kushirikiana na nyinyi wote na sisi sote inshallah. Saleni Mtume. Baada ya kusema haya, nakushukuruni sana kwa kunisikiliza, na inshallah Mungu alete rehma na baraka katika eneo hili la Morombo. Mwenyezi Mungu awaletee amani na upendo watoto wetu wote inshallah. Mwenyezi Mungu awape umri mkubwa wazazi, watoto, mama na baba wote awape umri mkubwa na afya inshallah. Mwenyezi Mungu awajalie watoto wetu wasome wafike mpaka university, wawe madaktari, wawe manesi, wawe warusha ndege, wawe wenye kompyuta, wafanye kila kitu ya kheri, lakini pia wawe watu wa mcha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma arzuqna tawfiq at-ta'a wa bu'd al-ma'siyah wa sidq an-niyya wa irfan al-hurma wa akrimna bil huda wal istiqama wa saddid alsinatana bis-sawab wal hikma wa amla qulubana bil ilmi wal ma'rifa wa tahhir butunana min al-haram wash-shubha wa kuf aydiyana 'an adh-dhulmi was-sariqa واغض أبصارنا عن الفجور والخيانة واسدد أسماعنا عن اللغو والغيبة وتفضل على علمائنا بالزهد والنصيحة وعلى المتعلمين بالجهد والرغبة وعلى المستمعين بالاتباع والموعظة وعلى مرضى المسلمين بالشفاء والراحة وعلى موتاهم بالرأفة والرحمة وعلى مشايخنا بالوقار والسكينة وعلى الشباب بالإنابة والتوبة وعلى النساء بالحياء والعفة وعلى الأغنياء بالتواضع والسعة وعلى الفقراء بالصبر والقناعة وعلى الغزاة بالنصر والغلبة وعلى الأسراء بالخلاص والراحة وعلى الأمراء بالعدل والشفقة وعلى الرعية بالإنصاف.
وحسن السيرة، وبارك اللهم للحجاج والزوار في الزاد والنفقة، وأقض ما أوجبت عليهم من الحج والعمرة بجودك وفضلك ورحمتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.